Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin ila akhiri aya. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islamu, kabla ya kuteremshwa kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, kabla ya kuletwa kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim ndani ya ulimwengu huu, katika sayari yetu hii inayoitwa dunia, wanadamu walikuwa wao hawajui juu ya chanzo cha mtu wa kwanza kwamba aliumbwa kutokana na kitu gani, na yule mkewe alipatikana kutokana na kitu gani, aliumbwa kutokana na kitu gani, na kizazi chao kilipatikana vipi. Watu hao hawakuwa wao wanalijua lolote lile wala chochote kile, isipokuwa chanzo cha mwanadamu katika kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake. Walikuwa wao wanajua ya kwamba ni kutokana na mwanamume tu na mwanamke kukutana kimwili, basi hapo ndiyo chanzo cha mwanadamu anapatikana. Aristotle, huyu ni mwanafalsafa wa Kigiriki, katika karne ya 4 kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, alikuja yeye akasema kwamba mwanzo wa mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake, kwamba yule mwanadamu anapatikana kutokana na kitu fulani, lakini hicho kitu chenyewe hakuweza kukitaja kwamba ni kitu gani kilichokuja kuchanganyika na maji ya hedhi ya mwanamke. Maelezo haya hayakuwa sahihi na wala hayana ukweli wowote ule ndani yake. Bali hizo zilikuwa ni jitihada zake na juhudi zake na uoni wake kwa wakati wake ulifikia hapo. Ikaja nadharia katika dunia ikasema ya kwamba mwanzo wa mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake Ni kwamba ndani ya tumbo la mwanamke kuna mtu aliyekuwa mdogo sana kuliko sisimizi. Alafu mwanamume anapokuja kukutana kimwili na mwanamke, yale maji ya uzazi ya mwanamume ndiye yanakwenda kumkuza yule mtoto. Ukafika wakati wa kuzaliwa kwake, akazaliwa. Wengine wakasema kwamba hapana, isipokuwa ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume, ndani yake ndiyo kuna mtu aliyekuwa mdogo sana kuliko sisimizi. Wakati mwanamume anapokuja kukutana kimwili na mwanamke, yule mtoto ndiyo anahamishwa kutoka upande wa mwanamume na kuhamishiwa katika tumbo la mwanamke. Ukafika wakati wa kuzaliwa kwake, akazaliwa. Wakaja wakasema ya kwamba si sahihi, maelezo yote haya hayakuwa sahihi, na wala hakuna hata maelezo mamoja yaliyotokana na kimaabara, yani practical. Zilikuwa ni theory tu hizo. Hizo zilikuwa ni dhana tu, lakini hakuna majaribio yoyote ya kisayansi yaliyofanyika yakifungamana na mambo ya kimaabara. Kukaja nadharia ya Charles Robert Darwin, yeye akasema ya kwamba mwanzo wa mwanadamu kupatikana kwake katika mgongo wa ardhi, kwamba mwanadamu anatokana na kizazi cha manyani au masokwe au matumbili, aliyebadilika kidogo kidogo kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine, mpaka yule mwanadamu akaja kuwa ni mwanadamu aliyekuwa kamili, kama hivi leo mwanadamu tunavyomuona katika sura yake, haiba yake, jimbile lake, utashi wake na ubinadamu wake. Charles Robert Darwin anasema huyu mwanadamu huyu chanzo chake anatokana na kizazi cha manyani au masokwe au matumbili. Maelezo haya nayo pia hayakuwa sahihi, na katika haya yote aliyoyaeleza hakuna hata jambo moja lililohusika na mambo ya kimaabara, kwamba kulikuwa zimefanyika tafiti za kimaabara. Leo ikitokezea mwanamama wa kibinadamu akabeba ujauzito kisha akajifungua mtoto wake, alafu mtoto yule kwa asilimia kubwa akafanana na nyani au sokwe au tumbili, litakuwa ni jambo la ajabu, kitakuwa ni kituko na kitakuwa kimepitiliza, kitakuwa ni kitakuro. Madaktari bingwa wa fani zote za kiilmu dunia mzima watasafiri kutoka katika nchi zao na kwenda katika nchi hiyo kwenda kumchunguza mwanamama huyo wa kibinadamu. Imekuwaje mwanamama wa kibinadamu amebeba ujauzito, amejifungua mtoto, na yule mtoto kwa asilimia kubwa amefanana na nyani au sokwe au tumbili? Litakuwa ni jambo la ajabu, na hakuna daktari yeyote atakayethubutu kusema ya kwamba hicho ndiyo chanzo cha mwanadamu, ndiyo mwanzo wa mwanadamu, ndiyo chimbuko la mwanadamu, ndiko alikotokea huko, na kwamba mtoto huyu kadiri atakavyozidi kukua atabadilika kutoka kwenye unyani wake au sokwe wake au utumbili wake na kuja huku kwenye ubinadamu wetu. Hakuna daktari yeyote atakayethubutu kusema hivyo.
Jamii hizi za manyani, masokwe na matumbili zimesheheni tele katika mbuga zetu. Hatujawahi kuona wala kushuhudia tukamuona nyani au sokwe au tumbili akibadilika, akitoka katika ule usokwe wake, unyani wake, utumbili wake, akija huku katika ubinadamu wetu. Hatujawahi kuliona hilo jambo, na wala hatujawahi kusikia kwamba askari wa wanyamapori wamemuokota mwanadamu huko porini ambaye amebadilika tayari kutoka kwenye unyani au sokwe au tumbili, amekwisha kuwa mwanadamu kamili, hajui wapi aende. Ndio wamemuokota, wamemleta huku katika jamii ya kibinadamu. Hatujawahi kusikia jambo kama hilo. Watukufu wa Islamu, Profesa Keith Moore huyu ndiye daktari bingwa kidunia wa embryology and anatomy, ndiye daktari bingwa kidunia wa kiini cha mimba ya mwanadamu na kukua kwake na mabadiliko yake na viungo vya mwili wa mwanadamu katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, Canadian Association of Anatomists. Huyu ndiye mwenyekiti wa idara ya anatomy katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, katika kliniki yake ya kimataifa The Developing Human Clinical Oriented Embryology. Hapa ndipo panapofanyika tafiti. Profesa Keith Moore ndiye aliyekiandika kitabu kinachoitwa The Developing Human, kukua kwa mwanadamu. Kitabu hiki kinatumika kwa kazi za rejea za kisayansi katika vyuo vikuu vyote duniani na hususan kwa wanafunzi madaktari. Kitabu hiki kimeteuliwa na kamati maalum nchini Marekani kuwa ndio kitabu kilichokuwa bora kilichoweza kueleza kwa ufasaha juu ya chanzo cha mtu wa kwanza na mkewe na kizazi chao kwamba walipatikana vipi. Profesa Keith Moore mwaka 1984 alipewa tuzo ya juu kabisa ya kisayansi inayojulikana kwa jina la JCB. Daktari huyu katika kitabu chake hiki cha kimataifa The Developing Human, Profesa Keith Moore ameeleza kwamba Qur'ani ndiyo kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kilichoweza kueleza kwa ufasaha juu ya chanzo cha mtu wa kwanza na kizazi chake. Daktari huyu bingwa kidunia ameeleza katika kitabu chake hiki cha kimataifa kwamba Qur'ani ndiyo kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kilichoweza kueleza kwa ufasaha juu ya chanzo cha mtu wa kwanza na kizazi chake. Amekwenda kunukuu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim katika sura ya 23 Al-Mu'minuna aya 12 mpaka aya 14, ameingiza katika kitabu chake hiki cha kimataifa. Na kitabu hiki kinatumika kwa kazi za rejea za kisayansi katika vyuo vikuu vyote duniani. Aya aliyoichukua kutoka ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim akaiingiza ndani ya kitabu chake hicho cha kimataifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Walakad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabaraka Allahu ahsanul khaliqina. Sadaqa Allahu al-azim. Ameichukua aya hii ameingiza kwenye kitabu chake The Developing Human. Na kitabu hiki hakuna mtu atakayekwambia mimi ni daktari asiyekijua kitabu hiki na asiyekisoma kitabu hiki. Ni lazima ukisome. Ni kitabu ambacho kinatumika kwa kazi za rejea za kisayansi, hususan kwa wanafunzi madaktari. Kitabu hiki kinapatikana katika mauniversity yote dunia mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema, na hakika tulimuumba mtu wa kwanza baba yenu Adam alayhi salatu wasalam, tulimuumba kutokana na udongo uliokuwa safi kabisa, udongo wa sulala. Aya hii inatutosha sisi kutuongoza kwenye muhadhara wetu katika darsa letu juu ya chanzo cha mtu wa kwanza na kizazi chake na mkewe, kwamba waliumbwa kutokana na kitu gani, uumbwaji ulifanyikaje. Aya hii inatutosha sisi kutuongoza. Watukufu wa Islamu, katika kuumbwa kwake mwanadamu kutokana na udongo, ndani yake kuna hikma iliyokuwa kubwa kabisa, ndani yake kuna falsafa ya hali ya juu kabisa, ndani yake kuna mazingatio ya hali ya juu kabisa, ndani yake kunapatikana ilmu ya hali ya juu kabisa. Qur'ani imeweza kueleza chanzo cha mtu wa kwanza baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, kwamba yeye aliumbwa kutokana na udongo. Na Qur'ani pia imeweza kutaja jina la udongo uliotumika katika kumuumbia yule mtu wa kwanza. Ndiyo kitabu cha mwisho, hakileti tena kitabu kingine baada ya kitabu hiki isipokuwa kitasimama kiyama. Kitabu hiki kinawajibika, kiliwajibika kwamba ni lazima kieleze kwa ufasaha juu ya chanzo cha mtu wa kwanza, kwa sababu ni jambo ambalo watu walikuwa hawalijui katika dunia, aidha walilijua likapotoshwa, aidha kwa maksudi au watu muda ulipita ukawa ni mrefu wakalisahau. Qur'ani ikiwa ndiyo kitabu cha mwisho, kinawajibika kwamba ni lazima kiwaambie wanadamu ndani ya ulimwengu kwamba yule mtu wa kwanza baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, kwamba yeye aliumbwa kutokana na kitu gani. Qur'ani inaeleza ya kwamba aliumbwa kutokana na udongo. Alafu Qur'ani ikaenda kutaja mpaka jina la udongo uliotumika katika kumuumbia mtu wa kwanza, kwa sababu katika ardhi kuna matabaka mengi ya udongo, sampuli za udongo ziko za aina nyingi. Qur'ani ingaliishia kueleza tu ya kwamba mtu wa kwanza aliumbwa kwa udongo, ingekuwa imewaacha njia panda wanadamu. Lakini Qur'ani imekwenda kutaja kwamba ule udongo uliotumika katika kumuumbia baba yetu Adam alayhi salatu wasalam ni udongo wa sulala. Nilipokuwa chuo kikuu cha ardhi jijini Dar es Salaam, Wataalamu wa mambo ya udongo wakanambia udongo huu wa sulala kitaalamu ndio unaitwa clay soil. Hii ndiyo sampuli ya udongo iliyotumika katika kumuumbia yule mtu wa kwanza, na Qur'ani ikaenda kukueleza pia mpaka katika tabaka la ardhi unapopatikana udongo huu wa sulala, kwamba ukiuchimba ukifika katika tabaka fulani utaukuta. Qur'ani imekwenda kutaja mpaka katika tabaka la ardhi unapopatikana udongo huu wa sulala katika sura ya 15 Surat Al-Hijri aya 28 mpaka 29. Qur'ani ikasema tikana katika matope yaliyokuwa meusi, yaliyovunda, yanayonuka. Watukufu wa Islamu, katika kuumbwa kwake mwanadamu kutokana na udongo wa sulala, ndani yake kuna mazingatio yaliyokuwa makubwa, kuna hikma ya hali ya juu, kuna mazingatio ya hali ya juu na kuna ilmu ya hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma malaika wakaja katika mgongo huu wa ardhi kuja kuuchukua ule udongo wa sulala. Ule udongo ulitiwa katika chombo maalum. Walipouchukua ule udongo wa sulala, malaika waliutia kwenye chombo, kisha kile chombo kikabebwa na malaika kikiwa ndani yake na ule udongo wa sulala, ukahamishwa udongo kutoka katika mgongo huu wa ardhi, udongo ukapelekwa katika ulimwengu mwingine usiokuwa huu, unahamishwa. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Na wakumbushe habari hii wakati Mola wako aliposema kuwaambia malaika, hakika mimi nataka nimuumbe kiumbe mwingine kutokana na udongo, nimuweke katika mgongo wa ardhi, ili yeye ndiye awe ni khalifa. Khalifa ni mwakilishi anayemwakilisha mfalme katika ufalme wake mahali pengine. Khalifa katika lugha iliyokuwa nyepesi tunaweza kusema kwamba ni balozi anayemwakilisha mfalme wake katika ule ufalme wake mahali pengine. Mwenyezi Mungu amemchagua mwanadamu anakuwa ni khalifa katika mgongo wa ardhi kumwakilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ausimamishe ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo wa ardhi. Anatakiwa aishi hapa katika mgongo wa ardhi, na anasema anataka kumuumba kutokana na udongo, na udongo wenyewe ni udongo wa sulala, na ule udongo wa sulala unapatikana hapa katika mgongo wa ardhi. Kwa nini asimtengenezee hapa hapa? Kwa nini sasa malaika wanauhamisha udongo ndani ya kile chombo, wanakibeba kile chombo ndani yake ukiwepo ule udongo wa sulala? Udongo unahamishwa kutoka katika mgongo wetu huu wa ardhi unapelekwa kwenye ulimwengu mwingine. Kwa nini asimtengenezee hapa hapa? Kwa nini udongo sasa unahamishwa unapelekwa kwenye ulimwengu mwingine? Anakwenda kutengenezeka, anakwenda kutengenezwa katika ulimwengu mwingine. Kwa nini ilikuwa hivyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamuonyesha mwanadamu kabla hajamtengeneza katika jimbile lake ambalo ndio hili tulilokuwa nalo. Alikuwa anamuonyesha mapema apate kufahamu yule mwanadamu ya kwamba yeye mwanadamu ni kiumbe wa hijra.
Ni kiumbe wa kuhamishwa hamishwa, na kuhamishwa kwenyewe kunakuwa ni kwa lazima, voluntary hijra. Akipenda atahamishwa, asipopenda atahamishwa, akitaka atahamishwa, asipotaka atahamishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia malaika kwamba ule udongo wa sulala waubebe, wauhamishe katika mgongo huu wa ardhi, upelekwe ule udongo kwenye ulimwengu mwingine. Mwenyezi Mungu alikuwa anamwonyesha mwanadamu hapa ajitambue ya kwamba mimi ni kiumbe wa hijra, ni kiumbe wa kuhamishwa hamishwa, na kuhamishwa kwenyewe kunakuwa ni kuhamishwa kuliko kuwa kwa lazima. Akipenda atahamishwa, asipopenda atahamishwa, akitaka atahamishwa, asipotaka atahamishwa. Yeye ni kiumbe wa hijra. Malaika wakakibeba kile chombo, ndani yake kikiwepo na ule udongo wa sulala. Chombo kikapelekwa kwenye ulimwengu mwingine, wakakipeleka walikotakiwa kukipeleka, na wakaenda kukiweka mahali ambapo walipotakiwa kukiweka. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wautie maji ule udongo. Malaika wakautia maji ule udongo. Basi hapa napo palipita muda. Haikuwa tu kwamba ule udongo ulipoletwa wa sulala ndani ya kile chombo ndiyo pale pale akafinangwa yule baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. La, palipita muda, na ule udongo pia ukiwa ndani ya kile chombo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaugeuza, anaupindua, anauhamisha kutoka hali moja unapelekwa kwenye hali nyingine. Udongo unahamishwa kutoka hali moja unapelekwa hali nyingine, unahamishwa kutoka katika hali moja unahamishiwa katika hali nyingine. Hapa pia alikuwa anamuonyesha ya kwamba yeye ni kiumbe wa hijra wa kuhamishwa hamishwa. Pili, hapa udongo ulikuwa unachekechwa, zile takataka zote zisizotakiwa zilikuwa zinaondolewa, upate kubakia udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala, ili apate kufinangwa sasa baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. Ni kama ilivyokuwa uchimbaji wa dhahabu. Ukishachimbwa ule udongo au ule mchanga wa dhahabu, unachekechwa, unapitishwa hatua mbalimbali, takataka zote zinaondolewa, mwisho inabakia dhahabu iliyokuwa safi ndiyo inachukuliwa. Ulikuwa unachekechwa hapa pia ule udongo. Ukiisoma Qur'ani katika kuumbwa kwake mwanadamu kutokana na udongo wa sulala, unaweza ukasema mbona Qur'ani inajigonga katika kueleza habari ya kuumbwa kwa mwanadamu kutokana na udongo wa sulala? Kwa sababu gani? Kwa sababu katika Suratul Mu'minuna sura ya 23 aya 12 Qur'ani kule imesema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, na hakika tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala. Lakini maelezo yaliyokuja katika Suratul Hijri yanatofautiana na haya katika kuumbwa kwake yule mwanadamu kutokana na udongo. Katika sura ya 15 Suratul Hijri aya 28 mpaka 29, Qur'ani inasema wa idh qala rabbuka lilmalaika inni khaliqun min basharan min salsalin min hama'in masnun fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina. Na wakumbushe habari hii wakati Mola wako aliposema kuwaambia malaika, hakika mimi nataka nimuumbe mtu Kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa unatoa sauti. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, basi nikishamtengeneza sawasawa na kumpulizia roho itokanayo na mimi, hapo ndipo fakau lahu sajidina, ndipo mumwangukie na kumsujudia. Huku anawaambia malaika, nataka nimuumbe mtu kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa unatoa sauti, wenye kutokana na matope yaliyokuwa meusi yaliyobunda yanayonuka. Maelezo haya yanatofautiana na yale ya katika Suratul Mu'minuna. Katika Suratul Mu'minuna anasema, na hakika tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala. Maelezo haya yanatofautiana. Huku anasema tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala. Kule katika Suratul Hijri anawaambia malaika, hakika mimi nataka nimuumbe mtu kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa unatoa sauti, wenye kutokana na matope yaliyokuwa meusi yaliyovunda yanayonuka. Watukufu wa Islamu, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ndiyo kitabu pekee la yaatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Sadaqa Allahu alazim. Katika sura ya 41 Fussilat aya 42, kitabu hiki hakifikwi na batili, hakifikwi na uongo mbele yake wala nyuma yake. Hauwezi ukapatikana muda wala wakati wala zama wala watu wala mahali wakaja kwenye dunia wakainyoshea kidole Qur'ani wakasema jambo fulani katika Qur'ani lililosemwa karne ya 7 Qur'ani kwamba imekosea, au kumekuwa na mgongano ndani ya Qur'ani katika kueleza habari fulani. Jambo kama hili katika Qur'ani hakuna. Qur'ani haina mgongano wa ndani katika kueleza habari zake baina ya sura na sura na baina ya aya na aya, na wala Qur'ani haina mgongano wa nje. Huwezi ukachukua maelezo kutoka nje ya Qur'ani kwenye fani nyingine huko, kama vile katika sayansi, afu yale maelezo ukayachukua ukayaleta ndani ya Qur'ani yakapingana na Qur'ani. Kitu kama hicho pia hakuna. Na hata kama yatapingana, wale wenyewe wana sayansi watafika mahali wenyewe watasema ya kwamba tuliposema sisi mwanzo tulikuwa tumekosea. Qur'ani ndiyo iliyosema sawa sawa. Qur'ani haifuati sayansi, sayansi ndiyo inayoifuata Qur'ani. Hata kama ile Qur'ani ilivyosema, wanasayansi wakaja wakapinga katika tafiti zao, wakapata matokeo mengine ikawa tofauti na ilivyosema Qur'ani. Qur'ani wala haibadilishi msimamo wake, inabakia pale pale katika jambo lake. Lakini wale wanasayansi katika tafiti zao watafika mahali tu watakuja kugundua ya kwamba tulivyosema mwanzo tulikosea, kwamba Qur'ani ilisema sawa sawa. Watayaacha yao, watayafuata yale yaliyokuwa ndani ya Qur'ani. Qur'ani haina mgongano wa ndani wala wa nje katika kueleza habari zake. Kwa mfano, Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 katika sura 36 aya ya 38, Qur'ani katika surati Yasini ilisema washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim, na jua nalo pia linakwenda daima Mpaka lifike kituoni pake ndio litastop, litasimama. Hayo ndiyo matengenezo, ndiyo mahesabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu na mjuzi. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 ilisema hivyo kwamba jua linakwenda, lakini wanasayansi walikuja wakasema ya kwamba jua haliendi, inayokwenda ni dunia kwenda kulizunguka jua. Qur'ani wala haikubadilisha msimamo wake, ikabakia pale pale, washamsu tajri, na jua nalo pia linakwenda. Baada ya tafiti za muda mrefu, mwaka 1980 kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani NASA, National Aeronautics and Space Administration, wakaja wakagundua ya kwamba jua linakwenda. Walisimama wenyewe kwa miguu yao miwili, wakafunua kinywa chao, wakaitangazia dunia, wakawaambia, jamani, tulivyosema mwanzo ya kwamba jua haliendi tulikosea, jua linakwenda. Qur'ani imesema sahihi, kilomita 200 kwa sekunde, kilomita 12,000 kwa dakika, kilomita 27,000 kwa saa. Ukienda katika ubalozi wa Marekani waambie nipeni kitabu cha astronomy cha chuo kikuu cha California katika jimbo la Texas, utakuta habari hiyo imeandikwa hivyo, na wameeleza waziwazi ya kwamba tulivyosema mwanzo ya kwamba jua haliendi tulikosea, jua linakwenda. Qur'ani imesema kweli ya kwamba jua linakwenda. Hii ndio habari inaitwa kitu kinachoitwa solar system, jua na sayari zake, kwamba sayari zote zinakwenda kulizunguka jua na lile jua lenyewe nalo linakwenda. Lile jua linapokwenda linakuwa kama vile semi trailer, gari kubwa linapopita barabarani katika ile kasi yake, lile gari, manyasi yaliyokuwa pembeni na makaratasi yanapeperuka, yanavutwa na ile nguvu ya gari, ule mvutano ule mvuto wa gari inavuta vile vitu vinavifuata lile gari. Ndivyo lilivyokuwa jua. Jua linapokuwa linazunguka ndilo ambalo linazikokota zile sayari zote, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia, kwenda kulizunguka jua. Lakini Qur'ani inasema hili jua litakwenda mpaka litafika kituoni pake, litastop. Wamekuja kujua kwamba uhai wa jua ni kupatikana kwa gesi ya hydrogen na helium, ndiyo uhai wa jua. Zile gesi zimewekwa ndani ya jua kwa vipimo maalum, zitakuja kwisha. Zikija kwisha zile gesi, jua litastop, litakuwa halitembei. Likisimama jua, vitu vyote vilivyokuwa angani vitaporomoka. Ndio itakuwa mwanzo na mwisho wa maisha haya ya uhai huu. Hapo ndipo panapopatikana kitu ambacho wanasayansi wanakiita big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, mbomoko uliokuwa mkubwa, kuvunjwa vunjwa kulikokuwa kukubwa. Jambo hili Qur'ani imeliita kwamba ni yaumul qiyama, hiyo ndio itakuwa siku ya Kiyama. Sayansi inakubali ya kwamba maisha haya, uhai huu, kama ulivyokuwa na mwanzo utakuwa na mwisho, na mwisho wake utakuja kuwa kwa kutokea hicho kitu kinachoitwa big crunch, wanachokiita big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, mbomoko uliokuwa kukubwa, kuvunjwa vunjwa kuliko kuwa kukubwa. Anasema jambo hili litatokea. Watukufu wa Islamu, katika zile aya mbili tumesema Qur'ani haina mgongano wa ndani wala wa nje katika kueleza habari zake. Qur'ani haina kitu kama hicho. Udongo uliotumika kumuumbia baba yetu Adam alayhi salatu wassalam Ndiyo ule udongo wa sulala uliotajwa katika sura ya 23 Almuminuna aya 12, walakad khalakna linsana min sulalatin min tin, na hakika tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala. Wataalamu wa mambo ya udongo, udongo huu wanauita clay soil. Hii inayotajwa katika Suratul Hijri ni hali sasa, ni steji sasa za ule udongo wa sulala ndani ya kile chombo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaugeuza, anaupindua ule udongo, anauhamisha kutoka hatua moja, ulikuwa na hali ya kuwa ni mkavu, ikawa ukigongwa unatoa sauti. Ile ni hali miongoni mwa hali za ule udongo wa sulala. Ile ni steji miongoni mwa steji za ule udongo wa sulala ndani ya kile chombo. Katika kupinduliwa pinduliwa, kugeuzwa geuzwa, ulikuwa unahamishwa kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine, unahamishwa kutoka hatua moja unapelekwa hatua nyingine, ukafikia mahali ule udongo wa sulala ukawa mkavu, ikawa ukigongwa unatoa sauti. Lakini katika Suratul Mu'minuna Qur'ani haikusema udongo wa sulala unapatikana katika tabaka gani katika matabaka ya ardhi. Ndio imekuja kufafanuliwa pale, min hamain masnuni, udongo wa sulala unapatikana katika matope yaliyokuwa meusi, yaliyovunda, yanayonuka. Hapo ukienda ukichimba katika tabaka hilo ndipo unapopatikana udongo huo wa sulala. Katika sura ya 55 Surati Rahmani aya 14, Qur'ani inasema khalaqal insana min salsalin kalfakhar, tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa unatoa sauti, kalfakhar, kama makaa ya mawe. Hii nayo pia ni hali miongoni mwa hali za ule udongo wa sulala ndani ya kile chombo. Katika kupinduliwa pinduliwa ule udongo ulifikia mahali pia ukawa mkavu, ikawa ukigongwa unatoa sauti, kalfakhar, kama makaa ya mawe. Katika sura 37 Safati aya 11 Mwenyezi Mungu anasema fastaftihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib. Wahoji, waulize hao wanadamu, hivi wao wanafikiria ya kwamba wana jimbile lililokuwa gumu sana katika kuumbwa kwao wao wanadamu, au wale viumbe wengine malaika na majini na wengineo? Mwafikiria ya kwamba wana majimbile yaliyokuwa magumu sana katika kuumbwa kwao? Inna khalaqnahum min tinin lazib, hakika sisi tumewaumba hao wanadamu kutokana na udongo wa mfinyanzi unaonata, unaoteleza. Hapa Qur'ani inakuja kufafanua kwamba ule udongo wa sulala ule uliotajwa katika sura ya 23 Almu'minuna aya ya 12, ambao ulikuwa unageuzwa geuzwa, unapitishwa katika steji mbalimbali, katika hatua mbalimbali, ule udongo ulikuwa ni udongo wa mfinyanzi unaonata, unaoteleza. Qur'ani inakuja kufafanua hapa, sampuli hii ya udongo ndio inayokubali ikichukuliwa ikitengenezwa kitu katika jimbile analolitaka yule fundi, udongo huu unakubali kutengenezeka kitu katika jimbile analolitaka yule fundi, hicho anachotaka kukitengeneza. Sampuli hii ya udongo pia, kile ulichokitengeneza unaweza ukakibomoa, ukakisambaratisha, utakapotaka kukirejesha tena katika jimbile la mwanzo unakubali.
Mwenyezi Mungu anataka mwanadamu akishamuumba, thumma amatahu fa akbara, anataka amfishe, azikwe kaburini. Atakapokuwa kaburini, ardhi itamsambaratisha yule mwanadamu kiwiliwili chake. Anataka thumma idha shaa anshara, kisha amfufue, amrejeshe kiwiliwili chake. Atakirejesha vipi? Ufundi, uhandisi upo ndani ya kile kitu kinachoitwa sulala. Ufundi uko mule, uhandisi uko mule katika ule udongo aina ya sulala. Udongo wa sulala ni udongo ambao ukiingizwa uhai ndani yake unakaa. Anataka ampulizie roho, roho inakaa ndani ya kitu kilichokuwa hai. Sasa udongo wa sulala ukiingizwa uhai unakaa. Anataka kumpulizia roho, roho inakaa ndani ya kitu kilichokuwa hai. Roho na uhai ni vitu viwili tofauti. Roho ni kitu kingine na uhai ni kitu kingine. Hawa wazungu mwanzo walikuwa wanajua kwamba roho ndio uhai na uhai ndio roho. Wamekuja kujua jambo hili mwaka 1990. Profesa Arthur J. Adson, huyu ni profesa wa parapsychologist katika chuo kikuu cha Uingereza, Oxford. Profesa alikuwa anafanya utafiti juu ya usingizi na kifo vinatokeaje ndani ya mwili wa mwanadamu, na vitu hivi viwili, usingizi na kile kifo, mauti vinatokeaje ndani ya mwili wa mwanadamu. Akaja akagundua kwamba ili mtu aweze kulala usingizi, kuna kitu mule ndani ya mwili lazima kitolewe. Kile kitu kinatolewa, alafu kinawekwa kando huko, ndio wewe unalala. Na ili aweze kuamka ni lazima kile kitu kichukuliwe tena kule kando, kirudishwe tena ndani ya mwili, ndiyo pale anaweza kuamka. Na kisiporejeshwa ndio anakuwa amekufa moja kwa moja akiwa usingizini. Lakini hicho kitu chenyewe hicho kinachotolewa na kurudishwa, mpaka dakika hii sasa hivi hawajakijua ni kitu gani. Mpaka dakika hii sasa hivi hawajajua ni kitu gani, na kinatolewaje tolewaje, na kinarudishwaje rudishwaje ndani ya mwili. Walikuja wakasema kwamba huu ni ugunduzi wa karne, tumeweza kujua juu ya usingizi na kifo jinsi vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu. Katika kongamano la wanasayansi lililofanyika nchini Misri mwaka 1990, Profesa Arthur J. Adson alialikwa. Ni msomi wa kimataifa, ni daktari bingwa wa parapsychologist. Bwana huyu aliiona hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, muru auladakum bisalati wa hum abnai sab'i sinina, waamrisheni watoto wenu kuswali wakifikia umri wa miaka 7. Aliwakusanya madaktari bingwa na wanasaikolojia wote dunia mzima, wakakutana pale chuo kikuu cha Uingereza Oxford. Akawaambia kwamba Muhammad amesema kwamba mtoto aamrishwe kuswali akifika umri wa miaka 7. Kwa nini 7? Wakaja wakagundua umri wa miaka 7, mwanadamu akifika miaka 7 ndiyo kipindi cha utambuzi wa kujua mambo. Katika kipindi hiki Mtume sala salam akasema hapa hapa apandikizwe swala. Shule Kiserikali watoto wanaandikishwa darasa la kwanza wakifika umri gani? Miaka 7. Kwa nini miaka 7? Lakini kabla ya ile miaka 7 kuna kuwa na nursery school, kumzoweza shule, ili ukifika ule wakati wa miaka 7 shule kwake isiwe tabu, isiwe ngeni. Na wale watoto wetu pia kabla hawajafika miaka 7 wanatakiwa wazoweze swala. Wakaja wakatambua mwanadamu akifika miaka 7 ndio kipindi cha utambuzi. Profesa Arthur J. Hudson na wanasaikolojia wote wa Ulaya wamelikubali jambo hili ya kwamba miaka 7 alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtoto aamrishwe swala, ni kwa sababu ndiyo kipindi ambacho ndiyo kipindi cha utambuzi wa mwanadamu kujua mambo. Kabla hajafika miaka 7, maswali ambayo mtoto atakayokuuliza yatakuwa ni mengine, na akifika miaka 7 maswali atakayouliza yatakuwa ni mengine. Kabla hajafika miaka 7, akiuona mwezi usiku atakuuliza baba nini ule? Utamwambia mwezi, haendelei tena hapo. Lakini akishafika miaka 7 atakuuliza baba nini ule? Utamwambia mwezi. Atakuuliza ameujenga nani? Yaani lile jimbile lenyewe linamtafuta Mola wake amwabudu. Ni kipindi cha utambuzi. Katika kipindi hiki ndiyo apandikizwe swala, aamrishe swala sasa kuswali. Jambo hili wamelikubali wanasaikolojia wote wa Ulaya na Amerika. Sasa bwana huyu anakuja anafanya tafiti kwamba usingizi na kifo vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu, anakuja kugundua ya kwamba kuna kitu kinatolewa ndani ya mwili kinawekwa kando, ndiyo mtu analala, na ili aamke ni lazima kile kitu kirejeshwe, ndiyo mtu anaamka, na kisiporejeshwa ndio anakuwa amekufa moja kwa moja. Akawa analieleza hili. Wasomi wa Qur'ani walikuwepo katika kongamano lile la wanasayansi duniani, lazima wawepo. Wasomi wa dini walikuwepo pale, wasomi wa Qur'ani wakanyosha mkono wakamwambia Profesa Arthur J. Arson kwamba jambo lako hili unalokuja kutuambia leo karne ya 20 juu ya usingizi na kifo vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu, kwamba kuna kitu kinatolewa ndiyo mtu analala, na ili aamke ni lazima kirejeshwe, na kisiporejeshwa ndio anakuwa amekufa moja kwa moja. Jambo hili sio geni kwetu sisi, tunalijua tokea karne ya 7. Akashtuka. Kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim imekwisha lieleza hili. Hawakumchelewesha, wakamletea Qur'ani katika tafsiri ya lugha ya Kiingereza, wakamfunulia katika sura ya 39 surati Zumar aya 42, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha almauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaruna. Wakampa, wamemletea Qur'ani katika tafsiri ya lugha ya Kiingereza. Walimsomea kwanza ile matini ya Qur'ani, na huu ndio ubingwa wa Qur'ani, ndiyo utukufu wa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndiyo kitabu pekee katika vitabu vyote vinavyosadikiwa ya kwamba vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo kitabu pekee utakachoweza kukipata na ile lugha yake mama iliyoteremshiwa, lugha ya Kiarabu. Vitabu vingine vyote huwezi ukavipata leo katika lugha zake mama. Vimebakia vitabu hivyo katika tafsiri za lugha nyingine, na kila mwaka kunatolewa tafsiri mpya, na kila tafsiri moja ya mwaka mmoja inakuwa tofauti na tafsiri ya mwaka uliopita. Qur'ani haina kitu kama hicho.
Kubakia na ile lugha yake mama, lugha ya Kiarabu, Kiarabu cha Kikureishi, inakuwa ni moja katika namna ya ulinzi aliyeuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuiwekea ile Qur'ani, kuwazuia wanadamu wasiweze katika Qur'ani kuingiza kitu wala kutoa kitu. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu yeye ndiye ambaye anayezifisha nafsi za viumbe, anayezitakabadhi roho za viumbe wakati wa kufa kwao, zile anazizuia, hazirudi, wanakuwa wamekufa. Wallati lam tamutu fi manamiha, na zile roho za watu ambao wapo kwenye usingizi wao wamelala, nazo pia anazitakabadhi, anazizuia. Fayumsiku allati qadha alaiha almauta, anazizuia moja kwa moja kuto kuzirudisha zile roho za watu ambao wapo kwenye usingizi lakini wamekwisha hukumiwa kufa, zile hazirejeshwi, ndio wanakuwa wameshakufa moja kwa moja wakiwa usingizini. Wayursilu lukhra ila ajalin musamma, anazirejesha roho za watu ambao wapo kwenye usingizi wamelala, lakini wakati wao wakufa bado, zile anazirejesha ili wapate kuufikia ule muda wao uliopangwa wakufa, wapate kufa. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkaruna, bila shaka katika haya kuna mazingatio kwa watu wenye kutafakari. Profesa Arthur J. Hudson akawa ameinama hivi, akainuka akauliza, huyu Muhammad alikuwa daktari bingwa wa mambo ya kisaikolojia? Akaambiwa huyu ni Mwarabu wa jangwani, amezaliwa katika mji mtakatifu wa Maka, yeye ni Mwarabu tu wa jangwani. Mwenyezi Mungu akamchagua, akamletea risala, akamteremshia na kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Akasema huyu lazima atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na hiki ni lazima kiwe ni kitabu kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akawauliza, Muhammad baba yake jina lake nani? Akaambiwa Abdullah bin Abdul Muttalib. Akasema mimi jina langu kuanzia sasa hivi ni Abdullah J. Hudson. Anafanya kazi kubwa sana Ulaya. Ukiangalia mihadhara yake anayoifanya katika Ulaya na Amerika, anafanya kazi kubwa sana, na anaandika vitabu vingi sana kuhusu Uislamu, kuhusu Qur'ani, kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na anasema namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fani yangu ya kiudaktari ya mambo ya kisaikolojia imepelekea mimi kuujua Uislamu na kuupata Uislamu na kumjua Mtume na kuipata Qur'ani na kuijua Qur'ani. Uhai na roho ni vitu viwili tofauti. Roho ni kitu kingine na uhai ni kitu kingine. Na roho inakaa ndani ya kitu kilichokuwa hai. Roho haikai ndani ya kitu kisichokuwa na uhai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomfinanga baba yetu Adam alayhi salatu wasalam katika jimbile hili tulilokuwa nalo kutokana na ule udongo wa sulala, pale kilichokuwepo pale ni umauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauchukua ule udongo wa sulala sasa akamfinanga baba yetu Adam alayhi salatu wassalam katika jimbile hili tulilokuwa nalo. Alikuwa yeye hana tofauti yoyote na sanamu la udongo. Dongo lile lilikuwa haliwezi kuona wala kusikia wala kunusa wala kutoa sauti kwa koo lake. Halikuweza kuinuka kukaa kama ulivyokaa, halikuweza kusimama na kutembea, likageuka nyuma, kulia, kushoto, halikuweza. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akaingiza uhai. Yeye ni Al-Muhyi, moja katika sifa zake ni mwenye kuyuhisha. Pale ndiyo Al-Mubdiu, mwenye kuanzisha, Al-Khaliqu, muumbaji, shauba, Al-Musawiru, mtengenezaji wa sampuli mbalimbali za sura za viumbe, Al-Muhyi, mwenye kuyuhisha. Uliingizwa uhai pale. Katika sura ya 67 Suratul Mulki aya ya 2 anasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeyaumba mauti na uhai. Qur'ani imeanza kutaja mauti, yameanza kutajwa mauti alafu katajwa uhai. Katika fasihi ya lugha unaweza ukasema Qur'ani imekosea. Kwa nini ianze kutaja mauti alafu itaje uhai? Kwa nini Qur'ani isianze kutaja uhai alafu itaje mauti? Lakini imeanza kwanza kutaja mauti alafu ikataja uhai. Je, ilipoanza kutaja mauti, aliyekuwa anatakiwa kufa alikuwa tayari amekwishaumbwa? Ilikuwa bado. Sasa kwa nini aanze kutaja mauti alafu aje kutaja uhai? Ameanza kutaja mauti, ndiyo kilichokuwa cha mwanzo kuumbwa, ndicho kilichokuwa cha mwanzo, kilianza kwa viumbe. Wameumbwa, tumeumbwa minal adami ila alwujudi, katika hali ya kutokuwepo, alafu ndio tumekuwepo. Kila kilichokuwa hai kilikuwa kwanza kwenye umauti, kilikuwa kwenye ufu, kikachomolewa kutoka kwenye ufu ndio kikaletwa kwenye uhai. Na kila kilichokuwa hai ndani yake kuna umauti, kuna ufu. Likiondolewa hapa sasa hivi pazia la uhai katika viwiliwili vyetu, kitakachotawala ni ufu. Tutakapokwenda kuungana na wenzetu waliokuwa wamelala makaburini, kila kilichokuwa kiko kwenye ufu, kwenye umauti, ndani yake kina uhai. Litaondolewa pale pazia la ufu, pazia litakalotawala pale ni pazia la uhai. Tutatoka makaburini. Katika sura ya 6 Al-An'am aya 95 anasema inna Allaha falikul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyiti wa mukhrijul mayyiti minal hayyi dhalikumullahu fa anna tufakun. Hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayezipasua pasua mbegu na kokwa. Sasa pale ni almuhyi, ile mbegu lazima ipasuliwe, kokwa lazima ipasuliwe. Sasa pale ndo anaingiza uhai sasa, almuhyi. Na mwanadamu na yeye akipandwa katika tumbo la mama yake, akifikia ile stage ya kuwa yeye ni alaka, ni lazima ile mbegu ipasuliwe. Sasa pale ni almuhyi, ndio anayuhisha sasa, anamtoa kwenye ufu, anamleta kwenye uhai. Sasa inna Allaha falikul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyiti, anakitoa kilichokuwa hai kutoka ndani ya kitu kisichokuwa na uhai. Kila kilichokuwa hai kimetoka ndani ya ufu, alikuwa ni ufu. Wa mukhrijul mayyita minal hayy, na anautoa ufu kutoka ndani ya kitu kilichokuwa hai. Kila kilichokuwa hai ndani yake kuna ufu. Likiondoshwa pazia la uhai, pazia litakalotawala pale ni pazia la ufu.
Wa mukhrijul mayyita min alhayy, na anakitoa kilichokuwa hai kutoka ndani ya kitu kisichokuwa na uhai. Walikuja wakagundua theory yao, wakaja wakagundua ya kwamba ni kweli inawezekana kitu kisichokuwa na uhai kikatoa kitu kilichokuwa hai. Walikuja wakalijua hili kwamba inawezekana kitu kisichokuwa na uhai kikatoa kitu kilichokuwa hai. Ukienda buchani ukanunua nyama ya ng'ombe kilo 2, yule ni ng'ombe, alikuwa anatembea, ana harakati zake, anakula na kunywa, akaja akachinjwa, uhai ukaondoshwa. Kilichotawala pale kwake ni nini? Off, ni umauti. Inachukuliwa ile nyama inapelekwa buchani. Unapokwenda kule kwamba nipeni kilo 2 za nyama ya ng'ombe, maana yake unanunua kilo 2 za ufu wa nyama ya ng'ombe. Kwa kuwa mwanadamu yeye ni mfu, Mwenyezi Mungu amekwenda kufanya ili awe na mazingatio kwamba vitu vyake vyote navyo anavyokula mwanadamu ni lazima vifanywe kuwa ni ufu, apate kuwa na mazingatio. Vitu vyote anavyokula mwanadamu ni lazima viondolewe uhai, viwe katika hali ya ufu, ndipo anapokula. Yule ni ng'ombe, alikuwa anatembea na harakati zake, amechinjwa, uhai umeondoka. Kilichotawala pale ni nini? Ni ufu, ni umauti. Nipe kilo 2 za nyama ya ng'ombe. Kwa kuwa wewe ni mfu na vile unavyokula vyote amevifanya katika ufu, lakini ufu huu ni wa kisheria, lakini ni ufu ule. Sasa ile nyama kilo 2 ukienda ukiiweka pale nyumbani ukaiacha, itavunda, itaoza, watatoka mafunza, watatembea. Wale ni viumbe hai, wametoka ndani ya nini? Wametoka ndani ya kitu kilichokuwa ufu. Kilichokuwa kwenye ufu kimetoa kitu kilichokuwa hai. Wakaja wakajua hilo kwamba ni jambo linalowezekana. Ni kweli Qur'ani imesema kweli, alladhi khalaqa almauta, kilichoanza mwanzo ni ufu, walhayata, na uhai. Kila kilichokuwa hai kimetoka ndani ya kitu kilichokuwa kwenye ufu. Kilichokuwa kwenye ufu kimetoa kitu kilichokuwa hai. Watukufu wa Islamu, kwa leo tunasimama hapa, tutaendelea kesho na darasa letu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Darsa chanzo cha mtu wa kwanza na mkewe na kizazi chake waliumbwa kutokana na nini? Ndio darsa letu tunaloendelea nalo. Watukufu wa Islamu, darsa hizi zinapatikana katika Assalamu Television, zinarushwa tena kila siku alhamdulillah, katika mida kati ya saa 3 mpaka saa 4 usiku huwa zinarushwa saa 3, na asubuhi pia zinarushwa katika Riyadh Online TV YouTube. Ukiingia huko hizi darsa utazipata, na katika Adili Online TV pia hizi darsa zinapatikana. Alafu na Sheikh Ali akanambia tutengeneze na CD. CD zimetengenezwa ili ujumbe upate kwenda. Ilmu ile tunataka iende mbele. Sisi tunataka ile Qur'ani iende mbele,